Handeni mji liko tatizo la maji. Kila mara nikija hapa, Mheshimiwa Kigoda alikuwa analizungumza sana ile tatizo, na mvua za mwaka jana zilionyesha ziliharibu zaidi ya mabwawa 11, ikiwepo bwawa kubwa sana ambalo lilikuwa linategemewa kwa maji katika mji wetu wa Handeni. Tunaporidhika Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulivyopanga kufanya ziara, umekuja na naibu waziri, lakini kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, maombi yatakayowasilishwa na Wanahandeni kupitia kwa Mheshimiwa mbunge, nataka nikuachie Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi kama umenipa dhamana ya serikali huku, yale maelezo kero watakazozisema ni za kweli, na mimi walishanieleza, na mimi nikazifikisha kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nikiri wazi Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado Handeni wanahitaji kusaidiwa swala zima la maji. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali kwamba ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi. Na tunasimama hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikiwa kama naibu waziri wa maji, mimi Juma Aweso sitakuwa kikwazo kwa wanahandeni kupata maji safi salama yenye kutosheleza. Nikiri kabisa Mheshimiwa mbunge wenu pamoja na Mheshimiwa Mbwana wamekuwa wasumbufu sana. Tumeleta mradi wa milioni 581 wa malezi, lakini bado haujakuwa toshelevu. Tulikuwa na bwawa la Kongongora likaharibiwa na mafuriko. Poleni sana wazazi wangu. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametupa maelekezo maalum sisi Wizara ya Maji ya kuhakikisha tunatekeleza mradi mkubwa wa maji. Na ninachotaka kukueleza Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipotuapisha pale Mheshimiwa Rais Ikulu, mlituambia maneno machache tu kwamba hakikisheni Watanzania wakiwemo Handeni wanapata maji safi na salama. Nimesimama hapa kuwahakikishia wananchi wa Handeni tunakwenda kutekeleza mradi mkubwa wa HTM katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Handeni wanamaliziwa kabisa tatizo la maji. Nachotaka nikuambie ndugu zangu, ukiona giza linatanda ujue kuna kucha. Watu wa Handeni wana tatizo la maji. Wataalamu wetu marufuku, marufuku kuwabambikizia bili za maji wakati hawana maji. Lakini tumewaambia na tumewaweka wazi wataalamu wetu wa RUWASA. Tumeanzisha RUWASA si ya maneno, na isijengeke tabia ya watu wa vijijini kunywa maji ya ng'ombe ikawa ni kawaida yao au ni haki yao. Hapana, tumeanzisha RUWASA kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya wananchi wa maji vijijini, na waende wakaifanye kazi hiyo. Lakini lingine niwaombe sana wananchi, pamoja na serikali kutekeleza miradi mbalimbali ya maji, tumeona baadhi ya kamati zimekuwa zikihujumu fedha za miradi ya maji. Niwaambie sana, na hili niweke wazi sana, ukitaka kuchezea chezea kidevu chako, ukitaka kuchezea ukishiba chezea kitabu chako, lakini usichezee fedha za miradi ya maji, tutakubana pabaya sana.